Nichukue fursa hii kushukuru kwa ujio wenu. Nimefurahi kwamba baada ya kupata kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, nyinyi ni jumuiya ya kwanza kuja kukutana na mimi. Kwa hiyo imenipa faraja na matumaini kwamba jumuiya hizi tukishirikiana vizuri, basi mambo mengi katika chama chetu yatakaa vizuri na tutakwenda vizuri. Na natambua kwamba kama umoja wa vijana mna majukumu mengi. Moja ni kuunganisha vijana, na hili ni jukumu la msingi na ni muhimu sana kwa wakati tuliokuwa nao, kwa sababu demographics zinatuambia vijana ndio wengi sasa hivi, na hata uchaguzi wetu sasa hivi unaonyesha kwamba vijana ndio wanaofanya vizuri. Kwenye mkutano mkuu kule tumefanya chaguzi, lakini tumeona vijana mkishikana basi mnapitishana wenyewe wengi sana. Kwa hiyo nguvu yenu tunaiona. Tufanye siasa za kistaarabu, tujibishane kwa hoja. Unajua wenzetu sasa inafika sehemu inakuwa matusi, inakuwa maneno yanayoashiria kuvunja amani, yale ndio tunayokataa, lakini hoja zinaruhusiwa. Kwa hiyo tuendelee kuwajibu, lakini kwa hoja. Kubwa nilitaka tulizungumze swala la uwezeshaji. Lazima tujiwezeshe, lazima chama kiwe kina nguvu ya kiuchumi na jumuiya zake. Mengi yatatushinda kama hatuna nguvu za kiuchumi, na si vizuri tukawa tuwategemezi sana, kila siku tunategemea watu wakati tuna assets zetu. Kwa hivyo ulivyolisema hili la uwekezaji katika maeneo yenu kiwemo la Gymkhana, mimi hili nikupeni moyo kwamba binafsi nitalisimamia. Nitalisimamia tupate kitu kizuri pale kitakachoweza kuingiza mapato kwa umoja wa vijana, lakini vile vile ikiwezekana kupata na ofisi ya kisasa kwa umoja wa vijana itakuwa ni jambo zuri.
Tuendelee kukuahidi, tukuahidi, mimi kama kiongozi wao hawa taasisi tutaendelea kushikamana. Tunajua umoja wetu na mshikamano wetu ndio chachu ya maendeleo ya chama chetu, lakini umoja wetu na mshikamano wetu huu ndio chachu ya mafanikio ya chama chetu. Tutahakikisha tunaendelea kuongeza wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya yake, lakini tutahakikisha tunaendelea kukusemeni katika yale yote mema na mazuri ambayo nyinyi viongozi wetu mnayafanya kwa minajili ya maendeleo ya taifa letu.